Jioni ya leo tunamshukuru Mungu kwa sababu ya kuendelea kuwa mbaraka mkubwa katika maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwa watu zaidi ya 30 ambao wamekuwa wakiendelea kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Tunamshukuru Mungu kwa watu 10 ambao leo wamebatizwa. Tunaamini ya kwamba hao waliosalia wanaendelea kuandaliwa kwa ajili ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lipo tumaini. Wapendwa, tumaini lipo wakati ambapo mwanadamu anazingatia maagizo ya Mungu. Tumaini lilipotea kwa sababu Adamu na Hawa walileta mzaha katika maelekezo ya Mungu. Tumaini likapotea. Tumaini likapotea. Hivyo tumaini haliwezi likaonekana ikiwa wewe na mimi tunafanya mzaha na maagizo ya Bwana. Na maagizo ya Bwana. Na hili linatuhusu wachungaji, hili linawahusu viongozi wa dini, mapadri, hili linawahusu mashehe waliokabidhiwa watu ili wawaelekeze kwa Mwenyezi Mungu, wawaelekeze watu kwa Mungu. Waeleze watu kama Bwana anavyosema, usieleze watu kama wewe unavyojisikia. Ni hatari, ni hatari kwako, ni hatari pia kwa wale ambao unawaongoza. Siku ya jana tuliona lipo tumaini katikati. Jana tuliangalia masomo mawili, tumaini katikati ya Sabato bandia. Tumaini lipo. Tumaini tukaliona lipo kwa sababu Mungu alifunua wazi kabisa na akaonyesha kinagaubaga juu ya Sabato ya Bwana. Lakini pia tukaona namna ambavyo Mungu amelitumia kanisa la Roman Catholic kuonesha uwazi kuhusiana na ibada ya Jumapili kupitia kitabu kile cha Bustani ya Katekista. Tukaona ukurasa ule 74 unaelezea wazi ya kuwa ibada ya Jumapili ilianzishwa rasmi tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Baada ya kuzaliwa kwa Yesu. Hapo ndipo ibada ya Jumapili ilianza. Kwa hiyo kanisa la Roman Catholic tunalipongeza sana kwa kuweka mambo haya wazi, ili wale ambao wamekuwa wakitafuta sababu ya ibada ya Jumapili nje ya ukweli wa ibada ya Jumapili wajifunze kwa kanisa la Roman Catholic ambalo ndilo kanisa lililoasisi, lililoanzisha rasmi ibada ya Jumapili. Kwa lugha nyingine, ibada ya Jumapili mmiliki halali ni kanisa Katoliki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lipo tumaini. Lipo tumaini. Na kanisa Katoliki linasema wazi ya kwamba Wakristo walionelea waanzishe wafanye Jumapili kuwa siku ya pumziko na ibada kwa sababu Yesu amefufuka. Na ndipo tulipojiuliza, hivi Yesu alipofufuka hakupata muda wa kusema? Tukasema hapana, Yesu alipofufuka alikaa siku 40 hapa duniani, siku 40. Kwa hiyo Yesu angelihitaji angelihitaji kuleta badiliko la Sabato, angalibadilisha, kwani siku 40 ina Sabato za kutosha. Lakini Yesu hakubadilisha, Badala yake katika Mathayo sura ya 28 fungu la 19 na la 20, anakutana na wanafunzi wake, anawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Sasa ibada ya Jumapili haijaamuliwa na Yesu. Na kama haijaamuliwa na Yesu, maana yake haipaswi kufuatwa, wala hatupaswi kuwafundisha watu ya kwamba Jumapili ndiyo Sabato, eti kisa Yesu alifufuka. Hapana. Jioni tuliona lipo tumaini katika ubatizo. Hapa napo ndipo tuliona mikanganyiko ambayo Ibilisi ametengeneza, mikanganyiko ya ajabu ambayo Ibilisi ametengeneza katika swala la ubatizo. Kumekuwa na batizo nyingi, batizo za watoto, batizo za kuruka bendera, batizo za kupita chini ya bendera, batizo za kuruka moto, batizo za kuandikiwa barua, batizo za kupigiwa simu, batizo za kupita katika mbao yenye misumari, batizo za kunyunyiza, batizo za kubatiza watoto. Vyote hivyo tuliona ya kwamba sio ubatizo wa Bwana. Na kama kuna mtu ambaye alibatizwa kwa kunyunyiziwa, sikiliza, haukubatizwa ubatizo wa Kristo. Njoo ubatizwe ubatizo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukamwona Yesu katika Mathayo sura ile ya 3. Yesu katika Mathayo sura ile ya 3. Ameni, Mathayo sura ya 3 fungu la 13 mpaka la 16. Tukamwona Yesu akienda Yordani ili abatizwe na Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji akakataa. Alikataa kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa anafahamu ya kwamba ili mtu abatizwe ni lazima awe na dhambi. Yaani kinachofanya mtu abatizwe ni kwa sababu ana dhambi, na ubatizo ni kuoshwa dhambi. Na Yohana mtangulizi wa Yesu alifahamu wazi ya kwamba Yesu hajatenda dhambi. Yesu hajawahi kutenda dhambi. Hivyo Yohana akasema, inawezekanaje nikambatiza mtu ambaye hana dhambi? Lakini Yohana alijua ya kuwa Yesu ni Mungu, ni Mungu katika mafunuo ya mwanadamu. Yohana akajaribu kukataa. Yesu akamwambia, kubali hivi leo, kwa maana imetupasa kutimiza haki yote. Kwa hiyo kumbe ubatizo wa kuzamishwa kama Yesu alivyozamishwa ni ubatizo wa kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea, tuko juma hili la mwisho kabisa. Naendelea kupendekeza uwe unatembea na daftari, uje na peni au penseli ya kuandikia. Unapokuja hapa pia usisahau Biblia, ili kila kinachosemwa hapa wewe ukihakikishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi nyinyi mnataka nani asifiwe kama sio Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Mtanuka midomo, sema hata amina angalau mdomo. Unajua ukiona unanuka mdomo ni mawili, uwaga uongei au upige mswaki. Sasa si bora uongee hewa ipite. Kama hutaki asifiwe Bwana, nataka asifiwe nani? Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mungu sana katika wiki hili la kuelekea mwisho kabisa, tunapoendelea kuona ukuu wake katika viwanja hivi vya Mapili. Fundi mitambo, niongezee monitor kabla hujaondoka. Niongezee sauti kwenye monitor hapo ili maisha yangu yaweze kuwa bora. Maisha bora kwa kila Mtanzania. Alafu hata hizo zingine kama pia ukiongeza hazina madhara. Unapoongeza tunabarikiwa zaidi. Tunabarikiwa zaidi kwa sababu tunatamani kuona sauti zinafika mbali na watu wengi wanabarikiwa na hatimaye wanakwenda kumpokea Yesu. Sasa leo jioni, unajua mafundisho yapo mengi na siku tulizonazo ni chache. Mafundisho ambayo shetani ameyachepua yapo mengi, lakini siku ni chache. Na hivyo kuna wakati ambapo nitajaribu kuchanganya masomo mawili, kuna wakati nitachanganya masomo matatu, ili hatimaye kabla hatujaondoka hapa, basi kila jambo liwe limedhihirika na watu waweze kuokolewa. Sasa leo nimeona ni vyema tuangalie somo linalosema lipo tumaini. Tumaini katika kifo. Tumaini katika kifo. Tuombe. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tunakualika tena jioni ya leo. Sema nasi katika mada ya tumaini katika kifo. Onekana katikati ya majonzi, onekana katikati ya tukio linaloumiza. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu Kristo, amen. Kifo, kifo, kifo limekuwa ni neno ambalo limechanganya wengi. Neno kifo limekuwa ni neno ambalo limeleta mkanganyiko katikati ya wanazuoni, katikati ya wanatiolojia. Kifo, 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 kifo. Hata ukikutana na mtu ambaye amepoteza familia, hata amepoteza watoto watatu, ukimuuliza, je, umeshakuwa mzoefu? Atakwambia sijazoea. Yaani kifo hakizoeleki. Kila kinapotokea kinakuwa kipya, kila kinapotokea kinachanganya wanadamu. Kifo, kifo. Na kifo limekuwa ni tukio ambalo limewafanya baadhi ya watu kujikuta wanamkosea heshima hadi Bwana. Utasikia wakati wa msiba, nimekuja kutoa lambilambi, mimi natokea Sumbawanga, majumba sita. Kusema kweli tumesikitika sana kumpoteza ndugu yetu Parachichi. Tulikuwa tumemzoea sana, ni mwema sana kule kwetu kabla hajaja kwenu huku Mapili. Alikuwa ni msaada mkubwa sana. Hivyo nina salamu za lambilambi kutoka kwa watu wa majumba sita kule Sumbawanga wanaomfahamu marehemu. Akimaliza nakwambia Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Yaani amekuja na kalambi kake, muda mwingine unakuta hata shilingi 2000, 1000, 10,000, 100,000. Akimaliza eti anaanza kutoa maagizo kwa Mungu. Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Yaani Mungu hajielewi. Yaani Mungu anasubiri watoa lambilambi ndipo aanze kujua huyu wa peponi, huyu hapa wa motoni. Mungu gani huyo? Hello? Yaani kifo kimepelekea watu leo. Unajua unashangaa, mtu mmoja nilikutana na mchungaji mmoja nilipoenda kuzika, Nilipoenda nikashangaa kusikia kiongozi wa dini anasema, msilie sana, marehemu ameshapokelewa mbinguni. Nikamwangalia, wewe, kama shangazi hivi ndio ameenda mbinguni. Kidogo nimuombe microphone, nimwambie sasa naomba unipe nafasi nitoe wito, ni wangapi hapa wanapenda kwenda mbinguni, ili tukishawapata basi tutafute askari mmoja anayejua kulenga shabaha vizuri, aje watandike risasi, sababu wakifa wanaenda wapi? Hello? Unajua kuna mambo mengine rafiki yangu lazima ujiulize. Hivi anayekwambia huyo ameenda mbinguni, yeye hapendi kwenda mbinguni? Si akanunue basi sumu ya panya anywe afe, akifa anakuwa ameenda wapi? Si aende akajitundike, achukue kamba ajitundike, ili atakapokufa anakuwa ameenda wapi? Yaani kifo kimewafanya hata wasomi wana theolojia, yani hata wasomi wa dunia hii, madaktari, wasomi wenye PhD zao, wasomi maprofesa, akifika kwenye msiba taratibu utamkuta anatembea hivi kwenda kuaga mwili wa marehemu, eti anaaga. Tunaona mwili wa marehemu kwa mara ya mwisho, hatuagi. Halo, utakuta nafika pale wanakuaga wapole, na anakuja mwingine. Yaani kifo wapendwa, kimesababisha vituko vya ajabu. Siku moja gari yangu Pajero hii, ulitokea msiba. Ulipotokea msiba, wakashindwa kupata gharama ya kupeleka msiba nyumbani kwao, sababu walikuwa ni majirani. Mimi nikasema hamna shida, nitatoa gari yangu bure, wekeni tu mafuta, nitaendesha mwenyewe, tapeleka mwili huu. Basi kajaza mafuta. Muda wa kupakia ule mwili, mmoja akakosea, sijui akatanguliza miguu, akasema mmemkosea marehemu. Nikawaambia sikiliza, hivi mlivyoingiza ndio jumla, jeneza halitoki, gari ni la kwangu. Halo, nimewapa lift, gari langu halina masharti, sababu walikuwa hawana namna, wakakauka. Basi nikaenda nikapeleka mwili, nikarudi salama. Walishangaa, wakasema ya kwamba ukimgeuza basi safari hiyo hamtafika. Wakashangaa, tumefika tumerudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaomba muelewe kwamba katika swala la kifo kuna mambo yanayochanganya watu. Sabato, mambo yanayochanganya watu, ulaji wa vyakula. Yaani hadi kesho watu watafakamia nguruwe bila kujali kama nguruwe ni mchafu. Nguruwe hata ukinya hapa anafika anakula mavi, lakini akamwambia hamuna bwana, kilichotakaswa na Mungu usikiite najisi. Wapi? Umesoma wapi? Unaposoma Biblia angalia kama ni maono, angalia tafsiri ya maono yalikuwa ni nini, usikurupuke. Rafiki yangu Mkuria mmoja, Wakuria mtanisamee, alisoma Biblia akaona, anasema kiungo ukiona kinakukosesha kikate. Na yule Mkuria aliona mademu anamfuatafuata, halo, akasema nitapata ukimwi bure. Akaenda kile kiungo ambacho mademu anakifuata akakifyeka, fyu. Wale ambao mmezaliwa zamani mtakumbuka. Akakamatwa, akatibiwa, akashtakiwa mahakamani. Ile akamwambia hapana, nimesoma fungu kwenye Biblia, nimeona hiki ndicho ambacho kitaniletea ukimwi, nikikifyeka sinakuwa salama. Na amesoma Biblia. Yule Mkuria yule naye baraa, watu wamsoma.
Lakini pia mnakumbuka wakati wa Farao alipoona ndoto ambayo ilikuwa inaonyesha ng'ombe waliokondeana, ng'ombe walionenepa, ng'ombe waliokondeana wakameza ng'ombe saba walionenepa. Tafsiri ya Mungu ikasema ile wale ng'ombe wanene ni wakati wa heri, wakati ambako nchi itakuwa na mazao mengi, lakini wale ng'ombe wembamba ni ishara kwamba kutakuwa kuna miaka 7 ya njaa. Kwa unaposoma Biblia lazima ujue, je, hapa ninasoma nasoma maono, nasoma fumbo au nasoma mfano. Usichukue mfano ukakimbia nao. Mwanafunzi mmoja mpumbavu alipokuta kwenye mtihani wameandika swali la kwanza mfano, swali la mfano 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2. Alipoona swali la pili akakuta 2 jumlisha 2 akaandika sawa sawa na 2. Swali la tatu 4 jumlisha 15 sawa sawa na 2. Anachukua ule mfano mpaka mwisho akafanikiwa kupata mswaki. Akapata mswaki wa kumsaidia angalau asinuke mdomo. Kwa lazima uelewe hilo. Sasa tunapozungumza habari ya kifo, lazima tuelewe ya kwamba tunakwenda kuzungumza swala ambalo lina mdahalo, swala ambalo limechanganya wengi, lakini ni swala nyeti sana katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu vita yake ilianzia Edeni. Wale ambao mlikuwepo siku ile ya kwanza nilipoeleza katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 2 fungu lile la 17, msomaji tafadhali. Mwanzo 2 fungu la 17
Neno la Bwana linasema, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile.
linasemaje? Fundi mitambo, maiki ya huyo ungempa zile za wale watangazaji kama zinafanya kazi. Walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
Usile. Kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
utakufa hakika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa hiyo neno kifo limeanza kutamkwa na Mungu wakati anapotoa maelekezo kwa Adamu na Hawa. Kwa hiyo neno kifo, mtamkaji wa kwanza wa neno kifo alikuwa ni Mungu. Na hivyo ni lazima tunapotafuta kuelewa juu ya kifo, lazima tumuulize Mungu ambaye ndiye muasisi wa neno kifo. Haleluya!
Amina.
Usiulize mwanadamu jambo ambalo limeanzishwa na Mungu, muendee Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mungu ataenda kutueleza siri juu ya kifo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amin.
Kwa hiyo Mungu anamwambia Adamu na Hawa, mkila matunda ya mti wa ujuzi mema mabaya mtakufa. Baada ya Mungu kusema kama alivyosema ya kwamba nguruwe asiliwe, Shetani akasema kuleni vyote. Kama alivyosema Sabato ya siku ya saba ndiyo siku ya pumziko na ibada, Shetani akasema hata ukisali Jumapili hamna shida, ukisali Jumatatu hamna shida, ukisali Jumanne hamna shida, ukifanya pumziko lako Jumatano hamna shida, ukifanya pumziko lako Alhamisi hamna shida, ukifanya pumziko lako Ijumaa hamna shida, zote ni za Bwana. Yaani kuna watu wa ajabu sana. Yaani wanamfundisha Bwana namna ya kutumia vitu vyake. Yeye amesema kweli siku zote ni za kwangu mimi Bwana, lakini mimi Bwana nataka hizi sita wewe ufanye kazi. Haleluya! Wewe utende mambo yako yote. Haleluya! Lakini siku ya saba uniachie.
Wewe utasikia zote ni za Bwana, hamuna shida, zote ni za Bwana. Unamfundisha Bwana vitu vyake. Hiyo utakuwa unatumia akili, unatumia matope. Unajua kuna watu wanadhania dini ni kama circus. Baba, dini nimewaambia inamuhusu Mungu. Na wewe na mimi kazi yetu sisi ni wa kuabudu, na anayeabudu ana kazi ya kumsikiliza yule muabudiwa. Hivyo Mungu anayeabudiwa ndiye anayepaswa kutoa maelekezo ya namna ya kuabudiwa. Haleluya! Usijipangie. Sasa mara baada ya shetani kusikia Mungu amesema msile na mkila mtakufa, katika Mwanzo sura ile ya 3 fungu la 4, shetani anakuja anasema kula, hakika hautakufa. Soma msomaji.
Sema, nyoka akamwambia mwanamke,
Nyoka akamwambia mwanamke,
hakika hamtakufa,
hakika hamtakufa,
kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo
kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakapokula matunda ya mti huo
mtafumbuliwa macho,
mtafumbuliwa macho,
nanyi mtakuwa kama Mungu
nanyi mtakuwa kama Mungu,
mkijua mema na mabaya.
mkijua mema na mabaya. Sikia, kwa hiyo shetani, dhambi iliyomwangusha kutoka mbinguni, kama mnakumbuka siku ambayo mchungaji Mwanisenga alitoa fundisho hapa kuhusiana na anguko la shetani, lilisababishwa na kutamani, kutaka kuwa kama Mungu, kutaka kuchukua nafasi ya Mungu. Yaani baada ya kuonekana ya kwamba amekuwa kiongozi wa malaika, akaanza kuwashawishi wana malaika ili wampindue Mungu. Kwa hiyo ile dhambi ya kutaka kuwa kama Mungu ndiyo ambayo sasa shetani anaipandikiza ndani ya akili ya Hawa, ndani ya akili ya Hawa anamwambia, sikiliza, Mungu alijua, Mungu alijua ya kwamba mkila matunda hayo mtakuwa kama yeye. Mungu ni mbaya sana, hataki muwe kama yeye. Hawa, kula, achana na huyo, kula. Kwa ndivyo shetani anavyofanya kazi. Ana kazi ya kukanusha ya Mungu, ana kazi ya kukanusha yaliyotolewa na Bwana, alafu anapandikiza yake. Bwana akasema usile, yeye anakwambia kula. Bwana akasema utakufa, yeye anakwambia hapana, hautakufa, utakuwa kama Mungu. Na ukweli wapendwa, hapo ndipo fundisho la mahali pema lilipoanza. Sababu mara baada ya Adamu na Hawa kushuhudia kijana wao Abeli akifa, tena akiwa ameuawa na kaka yake, shetani akaanzisha fundisho la kusema mtu akifa ameenda wapi? Ameenda wapi?
Mbinguni, mbinguni,
Ameenda wapi? Ndipo fundisho lilipoanza. Kwa hiyo dhana ya kusema ya kwamba mtu akifa ameenda mbinguni ni dhana iliyotengenezwa na shetani ili kujitetea mbele ya Adamu na Hawa, mbele ya wanadamu. Kauli yake aliyosema ya kuwa mkila hamtakufa. Walipoanza kufa, akaona atashtukiwa, akawaambia hapana, hivi hajafa huyu, ameenda wapi?
mbinguni,
Kanuni ya muongo, ukidanganya mara moja lazima utengeneze uongo wa ngapi? Wa pili, utakaotetea uongo wa kwanza. Na ukidanganya uongo wa pili, itakupaswa utengeneze uongo wa ngapi?
Watatu, ukisha kuwa muongo, yani hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya uongo. Jamaa mmoja alikuwa ameiba kuku, mshika kuku wa wizi, akakimbia akafika maeneo ambayo akagundua hapa sitafahamika, akawa anatembea. Bahati mbaya akabanwa na wanaita haja ndogo, akaona kuna kauchochoro, akatoa kajamaa kake akaanza kukojoa. Ghafla anatokea mgambo, anamwambia wewe, wewe, anamwambia wewe unafanya nini hapo? Jamaa anamwambia kuku ni wangu sijaiba, kuku ni wangu sijaiba. Kumbe yule mgambo eneo lile limepiga marufuku, hutaki kukojoa, kukojoa ni chooni. Na hivyo anamuuliza wewe, mbona unakojoa hapo nje? Yeye anamwambia wewe, kuku wa kwangu huyu. Umeulizwa? Jamaa akamkamata, anasema kuku sio wako huyu. Mimi nakwambia mbona unakojoa, unaniambia kuku wa kwako. Ni kama ukikutana na binti mahali ambako pamejificha ficha kwenye kona, yuko na mwanaume sawa, hapo ukamsalimia, unaweza ukashangaa akamwambia tunaongea tu mambo ya kawaida tu. Tunaongea mambo ya nini? Kwani tumekuuliza unaongea mambo gani? Kwa shetani akatengeneza uongo namba 2, na ndio ambao leo umeaminiwa na watu wengi, hadi baadhi ya wanadini, baadhi ya viongozi wa kiroho nao wamemkubali shetani na wanapiga debe eti mtu akifa ameenda wapi? Bwana aturehemu. Labda kabla hatujaenda mbali zaidi, labda kwanza tuangalie hivi katika swala zima la mtu, yani ili mtu awe mtu, ili mtu awe nafsi hai, ili Haruni Kikiwa aitwe mtu, ili Adamu aitwe mtu, nini kilifanyika? Soma kitabu cha Mwanzo 2 fungu lile la 7, msomaji.
Mwanzo 2 aya ile ya 7, neno la Bwana inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Ndio linasemaje? Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai,
Alipomaliza kutengeneza lile tufe, lile doli, lile gongo, akalipulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai.
Hai
Na ndio maana hata leo utagundua ya kuwa mtu akifa wanahakikisha kuwa amekufa ikiwa wataona hapumui. Madaktari wanakuja na vifaa vya kumkagua kama moyo unapiga, kama anapumua. Wakiona hapumui, wanajua jamaa ameshafanyaje, ameshakufa. Kumbe mavumbi jumlisha pumzi ya Mungu ni sawasawa na nafsi hai. Ina maana mtu anakuwa mtu kunapokuwa na mavumbi na pumzi ya nani?
ya Mungu.
Ya Mungu. Kama ndivyo, je, mauti ni nini? Mauti ni nini? Je, ulikuwa unajua ya kuwa kama mavumbi kujumlisha pumzi ya Mungu sawasawa na mtu ambaye ni nafsi hai? Leo tumegundua. Sasa vivyo hivyo mavumbi ukitoa pumzi ya uhai ni sawasawa na mauti. Amepatwa na umauti, maana yake pumzi imetoka. Halo, nikiwa darasa la pili kwa la ngapi, Wanasoma shauri moja, anasema karudi baba mmoja toka safari ya mbali, kavimba yote mapaja na kutetemeka mwili, watoto wake wakaja. Nyie mkwenda shule ili kumtaka hali au mkuimba wimbo waka sema mnajifanya Wakristo. Na baadaye anasema kwamba kabla sija pumzi haijanitoka, naomba niwaambie kama mnataka mali mtaipata wapi?
Shambani.
Shambani. Unajua wazee wengi huwa wanajua siku ya kufa. Fuatilia vizuri. Wazee. Babu yangu alikufa mwaka jana, asubuhi kapelekewa chai. Akasema acheni tu, njoo mchana. Mchana anafika wanakuta babu ametulia zake hapo, ashakufa. Hamna kuhangaika. Vijana ndio kazi, lazima ugombane. Unaona kama bado ujalajala maisha. Unagombana kabisa, kiti kiti kiti, luka luka nini. Ila wazee wale wenyewe, wazee wa imani, ikifika muda wa kufa anatulia tu. Hello. Nilishuhudia pia msiba wa mdogo wangu. Mdogo wangu wakati anafariki, ule usiku ambao asubuhi alifariki, mimi ndio nilikuwa naye hospitali. Marehemu mchungaji Nikanori Kikiwa. Usiku akaniambia, kaka, mimi leo nakufa. Tunaongea. Na yeye alikuwa sio mzee, ni kijana, lakini alikuwa na matumaini. Ilikuwa unafika kumuona wewe unakata tamaa, unalia, mgonjwa anakufariji, anakwambia nimemaliza kazi. Nimemaliza nini? Kazi. Yaani wewe mgonjwa unafika, wewe mzima unafika unalia. Ilikuwa tunamhudumia, mnatoka nje mnalia, wewe mnarudi, yeye ana furaha, sema nimeshamaliza kazi ambayo Bwana aliniitia wapi? Duniani. Yaani mara nyingi mtu ambaye hajajiandaa kwa ajili, yani ambaye hajampokea Yesu, ikitokea changamoto ya kifo, utasikia kama ni ajali, utasikia mama yangu, baba yangu, hata haiti Mungu. Tafikiri mama ana msaada hapo. Mama alipokuzaa ilitosha. Bwana Yesu asifiwe. Na watu, unajua watu ni wajabu sana, wanatunyanyasa sana wanaume. Ikitokea jambo, mama hamna anaita baba. Nyewe kuna mama mkawafundisha watoto wenu kuita baba. Sababu ukiita baba angalau unaweza ukadhaniwa kama ulikuwa unamuita baba wa mbinguni. Sasa mama, kuna mama mbinguni. Hello. Ile kama baba, wewe anaita baba wa mbinguni. Sasa wewe unaita mama tu. Mama. Nilipata ajali moja juzi tu, wiki iliyopita kabla sijafika huku. Nilikuwa natoka Kirando, katoka Kirando usiku, nikafika nyumbani Sumbawanga, hatimaye nikachukua kidogo fikwamirwa, nikachukua kuku wa kutosha kwa ajili ya kwenda kwa mahafali ya watoto wangu wawili ambao mwaka huu wanamaliza form 4. Sasa nikawa nimeondoka na ndugu wa mke wangu ambao tulikuwa nao Kirando kwa sababu kuna mtoto wa dada wa mke wangu alikuwa anaolewa Kirando. Sasa tulipofika Sumbawanga, wao wakasema kama tunatamani tuwai magari twende Dar. Nikasema basi tumeingia Sumbawanga saa 4 hii saa 5 tupumzike kidogo alafu tuamshe gari ili tuwai mkapandie magari Mbeya. Nikatoka na gari yangu moja aina ya Passo mwendo. Baadaye nikaona usingizi. Mimi nikisikia usingizi na paki gari nalala. Nikapaki. Sasa yule ndugu wa mke wangu akasema, mimi naona kama vile niko vizuri na mimi ni dereva mzuri tu. Nikamwambia ashika funguo. Kashika funguo, mimi nikakaa mkono wangu, mkono wa kushoto wa dereva, akawasha gari. Nilipokaa nikasema hapa ngoja nifumbe macho ili niutafute usingizi, uchovu uishe, baadaye nimpokee. Kwanza hajui njia za kwetu huku zina matuta mengi. Ile nimefumba macho, ndani ya dakika 10 nilijikuta tuko porini. Yaani gari imegonga Zile kingo za barabarani, zile zenye zege za barabarani, ikaruka mtaro polini. Ninashituka, nasikia mtu mmoja anasema, mama, tunakufa. Mimi ndo nashtuka. Nikamwambia, ukiweza kusema tu tunakufa, jua haujafa. Mtu aliyekufa hajui neno. Yaani ukigundua tu kwamba unakufa, maana yake hujafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Basi tukashughulika hapo, maisha yakaendelea. Haleluya.
Amina.
Yaani sikiliza, kuna changamoto katika kifo. Lakini kumbe kifo maana yake kwa mujibu wa Zaburi 146 fungu la 4, kifo maana yake ni pumzi ya Mungu. Yaani ni mavumbi ukitoa pumzi ya Mungu. Msomaji,
Zaburi 146
fungu la 4,
fungu la 4. Neno la Bwana linasema, pumzi yake hutoka,
neno la Bwana linasema pumzi yake hutoka,
hurudia udongo wake,
anaenda mbinguni,
hurudia udongo wake,
anaenda mbinguni.
hurudia udongo wake,
Jamani, inasemaje? Pumzi kitoka anaenda wapi?
hurudia udongo wake,
Jamani, anaenda wapi?
hurudia udongo wake
Kuanzia leo usidanganywe eti marehemu kaenda wapi.
mbinguni.
Huo ni uongo. Neno la Bwana linasema pumzi yake ikitoka, ikimtoka yeye hurudia udongo wake. Endelea msomaji.
Siku hiyo mawazo yake yapotea,
Siku hiyo mawazo yake yapotea. Ina maana umgeuze hivi hajui, umgeuze hivi hajui, mawazo yamefanyaje?
yamepotea.
Maana yake hauna sababu hata ya, unajua kuna watu wanaweka maua, wataweka maua hapo, wataweka mashadae, hey, na watu ni wanafiki. Yaani wakati anaumwa hawakupeleka fedha kwa ajili ya kumuuguza, alipokufa hey, wamejaa msibani. Ninakemea pepo la kupenda misiba. Jaeni mtu anapougua, pelekeni msaada. Haleluya! Huo ndio Ukristo.
Amina.
Eti anaumwa anapiga pole, tunakuombea, hata yaombagi yanakwambia tunakuombea mtu wa Mungu, tunakuombea, naomba tusaidie dawa, hali ngumu sana, ningekutumia hela, ila ukifa yatakuja na magari, yatadondosha ng'ombe, ubwabwa utapikwa, kabichi. Kabichi, nimegundua kabichi ndio mboga ya misiba. Sijajua kama na Ulaya pia wanakula kabichi. Yaani utashangaa. Na kumbe heshima yote hiyo inatolewa kwa mtu ambaye mawazo yake yote yamepotea, maana yake haelewi kinachoendelea. Zaburi 104 fungu lile la 29 na 30. Ni lazima tuelewe, sababu hapa pana siri, pana siri. Na leo nitawaambia ni kwa nini fundisho hili linapigiwa debe na shetani.
Zaburi 104
Fungu la 29 na 30.
29 na 30, neno la Bwana linasema, wewe wauficha uso wako,
Ndio. Wewe wauficha uso wako,
wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao,
wao wanafadhaika. Wewe waiondoa pumzi yao, wanakufa na kwenda mbinguni,
wanakufa, na kuyarudia mavumbi yao, na kuyarudia mavumbi yao,
na kwenda mbinguni. Wewe soma vizuri
na kuyarudia mavumbi yao.
Biblia yenu inasemaje huko? Kwa ukimsikia mchungaji, ukimsikia kiongozi wa kiroho anakwambia mtu aliyekufa ameenda mbinguni, huyo mtu ni muongo, huyo mchungaji ni muongo, huyo kiongozi wa kiroho ni muongo, anakudanganya. Anasema kinyume na Biblia, anasema kinyume na neno la nani?
La Mungu.
Neno la Mungu. Mtu akifa anarudi udongoni, mahali alikotwaliwa. Je, ulikuwa unajua? Je, ulikuwa unajua ya kuwa wanadamu wote wanapokufa huyarudia mavumbi?
Yaani wanaenda kaburini wanadamu wote. Yaani haijalishi wewe ni mchungaji, haijalishi wewe ni padri, haijalishi wewe ni shehe, haijalishi wewe ni kiongozi mkubwa. Sikiliza, ikifika swala la kifo, kifo ni kifo. Uwe na hela, kifo ni kifo. Uwe msomi, kifo ni kifo. Katika kifo wote tunafanana. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Kitabu cha Mhubiri, kitabu cha Mhubiri 3 fungu la 19 na la 20.
Mhubiri 3 fungu la 19 na 20 inasema, kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama.
Ndio nasema, sikiliza sasa, linalo kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia na wanyama.
Jambo moja la watukia,
Jambo moja la watukia,
anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu.
anavyokufa ng'ombe ndivyo anavyokufa mtu.
Naam, wote wanayo pumzi moja.
Ndio wote, yani wanyama na wanadamu wote wanayo pumzi moja. Tuliona ile siku ya kwanza ya kwamba Mungu alitamka. Tamko la Mungu ni pumzi imetoka, ndege wakazaliwa. Pumzi ya tamko la Mungu, ng'ombe wakatokea. Lakini kwa mwanadamu akafinyanga udongo, hatimaye akapulizia puani. Lakini zote ni pumzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea msomaji. Umefika 20.
Bado anasema, kwa maana yote ni ubatili,
Endelea. Yote ni ubatili.
wote huendea mahali pamoja,
Wote huenda mahali pamoja,
wote hutoka katika mavumbi,
wote hutoka katika mavumbi,
na hata mavumbini hurudi tena.
na hata mavumbini hurudi tena. Haleluya.
Amina.
Kwa habari ya kusema Bwana ilaze roho ya marehemu peponi, kuanzia leo ukome kusema katika jina la Yesu.
Amina.
Sikia habari ya kumwaminisha Bwana. Na muda mwingine kajamaa kalikokufa kamefia kiunoni, kalikuwa kamalaya. Kajamaa kalikokufa kamefia kilabuni, pombe imechoma maini. Mungu ilaze roho ya mlevi huyu pema wapi?
Peponi.
Wewe giki, wewe nango. Yaani Mungu unamwambia mwanamke ambaye amefia kwenye vifua vya wanaume. Kuna kipindi kule Singida kule tulienda kwenye mikutano guest tulifikia, tukakuta kajamaa tunaambiwa sijui kamekauka. Kamekauka. Kumbe kale kajamaa kalichukua demu. Wanawake nyie mnapewa majina mengi ya ajabu ajabu, na wewe mnakubali ni demu wake, demu wake. Basi kalipata demu. Sasa yule demu alikuwa anakasumbua sumbua na kadharau mwanamume mwenyewe, mwanamume suruali na kulaga tu hela zako, lakini hamna chochote. Sikio kale kajamaa kakasema, nataka nikuonyeshe. Kakaenda kakanunua dawa. Kalipopewa zile dawa za kuongeza uwezo wa kutoa huduma, kakaamua kunywa. Baada ya kunywa vidonge viwili, kakapiga vidonge 6. Yule mhubiri aliposimama kuanza kuhubiri, alipiga misa. Hey, alipiga misa, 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 misa mpaka jamaa akafa. Wanafika wanambeba, mhubiri amesimama. Hello. Kale kama mwanamke kalipoona jamaa macho yamegeuka, mlango ni gesti, akafungua chumba taratibu, chukua vilivyo vyake, akamsachi mifukoni na wapi, kabeba hela zote, kachukua zile simu, huyo akamwaga mtu kaunta, mimi nawahi kidogo, jamaa yuko huko atalipa anapotoka. Na kaunta unajua kuna mwanaume na mwanamume ndiye alikuja kubuki nini chumba, wanashangaa saa 1 hajatoka. Na wengi wanaenda gesti kwa sababu ya uzinzi, huo wanatoka mapema. Inaitwa nyumba ya wageni, ila wao ni watu wa mapili hapa hapa na wanalala gesti. Unajua gesti ni nyumba ya nini?
Wageni.
Hiyo utashangaa ni kabinti kama pili, kakijana kama pili, kanaenda kulala nyumba hii ya wageni. Kwa hiyo binti akaondoka, wakashangaa saa 2 jamaa yupi? Saa 3 mbona hatoki? Saa 4 wakamgongea, we, huu ndio muda wa mwisho, tutakuhesabia tena bili nyingine. Hawajui kwamba jamaa cha kufa, hata bili ya siku hiyo imekula kwao. Leo ndipo kuita polisi. Tunarudi jioni kutoka kwenye mikutano, tunaambiwa bwana kuna jamaa hapa alikauka hapo. Amekuta mhubiri amesimama anaendelea kuhitaji misa. Sasa mtu kama huyo eti wakati wa msiba wake wanakuja ndugu, baba, Mungu ilaze roho ya marehemu mahali pema wapi?
Peponi.
Marehemu malaya. Acha umalaya kuanzia sasa kabla hujafa. Haleluya.
Amina.
Sababu ukifa hautajua neno lolote. Acha uchepukaji. Wapenda, dhana ya kusema ya kwamba mtu akifa anaenda mbinguni ni dhana ya kutaka watu waendelee kutenda uovu, wakijua ya kwamba wachungaji watakuja kuwaombea misa ili wasamehewe dhambi baada ya kufa. Sikiliza, ukishakufa hakuna kinachobadilika. Acha pombe sasa, acha uzinzi sasa, acha ukahaba sasa, acha umalaya sasa, acha uchepukaji sasa, acha kupiga mke sasa, acha kupiga mume sasa. Fanya matengenezo. Haleluya.
Amina.
Ili ukifa uwe umelala katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 9 fungu la 10. Je, ulikuwa unajua ya kuwa kuzimu hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima? Yaani mtu anapokufa anaenda kuzimu, yaani kaburini. Je, ulikuwa unajua ya kwamba huko kaburini hakuna kazi, hakuna maarifa? Kitabu cha Mhubiri sura ile ya 9 fungu la 10.
Ninasema lolote mkono wako utakalolipata kulifanya,
Lolote mkono wako utakalopata kulifanya,
ulifanye kwa nguvu zako,
ulifanye kwa nguvu zako.
kwa kuwa hakuna kazi
Sikiliza, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima
wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe.
huko kuzimu uendako wewe. Sikiliza, yani sasa unapokuwa unapumua, fanya kazi. Ikiwa ni habari ya kumpenda mke wako, mpende sana ukiwa hai. Habari ya kumpenda mume wako, mpende sana ukiwa hai. Habari ya kutenda mema, tenda mema ukiwa hai. Sikiliza, habari ya kufanya kazi ya Mungu, fanya kazi ya Mungu ukiwa hai. Mimi nimemwambia Bwana, nitafanya kazi yako kwa nguvu zangu zote, bora tu niko hai. Haleluya.
Amina.
Na hii kazi nimeianza toka nikiwa darasa la 4, ndipo nilipoanza uinjilisti, nikiwa niko Dar es Salaam maeneo ya Temeke, nikiwa mwanafunzi wa shule moja inaitwa shule ya Madenge. Zamani zilikuwa pamoja, kuna Madenge, kuna Muungano na kuna Temeke, ziko jirani jirani. Sasa hivi ninasikia wamepasua pasua Madenge, imezaa shule nyingine, zimekuwa nyingi nyingi. Ilikuwa nikitoka darasani ninaenda nyumba kwa nyumba, niko na mkoba wangu wa vitabu, ninatembea, ninafundisha watu neno la Mungu, ninawapelekea vitabu toka darasa la 4, na nimeapa nitafanya kazi hii hata Yesu atakapokuja.
Amina.
Kwa nini? Fungu linaniambia nifanye kwa moyo wangu, moyo wangu.
Wote. Wote.
Ina maana kama wewe ni malaya, fanya umalaya wako wote, kwa maana ukienda kule kuzimu hautaweza kufanya umalaya. Hello? Hivi mnanielewa? Yaani ukiamua kuwa mchawi, kuwa mchawi kweli kweli, kwa maana kule kuzimu hutaweza. Unajua mimi nashangaa kwa watu wengine ni wachawi tu, wachawi wajinga wajinga. Eti uchawi wake kwa sababu amevaa ilizi.
Unajua anayevaa hirizi pia ni mchawi. Uchawi wake eti ana pembe. Yaani pembe tu inakufanya usiende mbinguni. Yaani wewe uliyevaa hirizi na yule aliyekupa hirizi wote mnahukumiwa kutokwenda mbinguni. Si bora uwe mganga kabisa jumla tu, ili ifahamike wakati wa moto kama kweli Mungu ni za haki na za kweli, hukumu ninastahili. Leo hakuna kazi. Na ndio maana leo ninawaambia kwamba marehemu akisha kufa, maandiko yanasema ya kwamba hajui neno lolote, hajui. Hakuna kazi wala shauri. Kule kwetu Njombe, Wabena, kwa upande wa Wabena, sisi Wabena, ukutana na Mbena asiyemjua Yesu, ni bora umtukane Mbena akiwa hajafa kuliko ukamtukana Mbena akiwa amekufa. Yaani ukimtukana Mbena aliyekufa na wewe unakufa. Kwa nini? Wabena wanaamini ya kuwa mtu akifa kule kaburini anaendelea kuishi na anafanya mambo kwa ajili ya walio hai, anawasaidia mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ukiona kaburi la Mbena ukilitukana, wa ndugu zake watakuua. Kwa kuna changamoto, watu wengi wanaheshimu marehemu. Ukienda Iringa na Njombe utakuta makaburi yamejengewa. Sasa hivi wanafunga makataa. Kaburi limepigwa malumalu, kaburi limewekewa bati la msauzi, kaburi limewekewa vigai, kaburi limewekewa, yani ukifika kaburini, huyo jamaa wakati anaishi alikuwa anakaa nyumba ya nyasi, ila akisha kufa anajengewa nyumba, anawekewa na tiles. Chezea watu wenye ibada za wafu. Hayo yote ni ili kutimiza lile lengo la shetani la kusema kwamba mtu hafi, mtu akifa ameenda wapi?
Mbinguni.
Ameenda wapi?
Mbinguni.
Kumbe hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hajui lolote, hafanyi lolote. Unaweza ukamkosea ukafa kwa sababu ya hofu hofu zako. Eti nimemtukana marehemu, utakufa kwa sababu ya hofu hofu zako. Hana sehemu yoyote katika kinachoendelea duniani. Kitabu cha Zaburi 115 fungu la 17. Zaburi 115 fungu la 17 anasema hivi: sio wafu wamsifuo Bwana, wala wowote washukao kwenye kimya. Yaani mtu akifa hawezi kumsifu Bwana. Ina maana ya kwamba usiombe kwa jina la mtu aliyekufa, kwa maana hawezi kumsifu Bwana. Ibada za wafu ni ibada za kishetani. Hello? Anasema wazi kwamba mtu aliyekufa, anasema hivi, narudia tena, sio wafu wa msifuo Bwana wala wowote washukao kwenye kimya. Manake Kikiwa ni kifa, usiombe kwa jina la Kikiwa. Kama ambavyo Mariamu alikufa, usiombe kwa jina la Mariamu. Kama ambavyo Yusufu alikufa, usiombe kwa jina la Yusufu. Kama ambavyo Petro alikufa, usiombe kwa jina la Petro. Ni dhambi machoni pa Bwana, ni ibada ya wafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shetani ndiye muasisi wa mafundisho hayo. Shetani. Mhubiri sura ya 9 fungu la 5 na la 6. Mhubiri sura ile ya 9 fungu la 5.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Ndiyo. Sikiliza, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa.
lakini wafu hawajui neno lolote.
Wafu hawajui neno lolote.
wala hawana ijara tena,
wala hawana ishara tena,
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao na machukio yao
Mapenzi yao na machukio yao na usuda yao
na usuda yao imepotea yote pamoja,
imepotea yote pamoja.
wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
Sikiliza, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote.
lililofanyika chini ya jua.
Sema vizuri, jambo lolote,
Lililofanyika chini ya jua.
jambo lolote lililofanyika juu ya chini ya nini?
Chini ya jua.
Kwa lugha nyingine ni kwamba kama unaumwa usije ukaenda kwenye makaburi ya babu zako eti naenda kuongea na wazee wanisaidie. Ndoa yako imeyumba, usiende ukaweka mitambiko. Hao waliokufa hawajui neno lolote. Sikiliza, hata kama walikuwa hawakupendi, baada ya kufa hakuna kinachobadilika. Hawawezi kukutumia mabalaa wakiwa makaburini. Utasikia katoto kakilia, kakilia sana, mpeleke kwenye makaburi ya babu yake. Inawezekana babu amekasirika, wewe huku akasirike, huku chini hawezi kukasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hayo yote ni mafundisho ya shetani. Shetani aliyesema mtu akifa, mtu akila matunda ya ujuzi wa mema na mabaya hata kufa, ndiye ambaye sasa leo anaendeleza fundisho hilo kwa kutengeneza ibada ya wafu. Na wapo wachungaji, viongozi wa kiroho wanafanya ibada ya wafu, na niwaambie ni mpango wa kuongeza mapato ya kanisa. Huo ni ujasiriamali. Huo ni nini? Ujasiriamali. Haujaonekana kanisani, hatutakufanyia misa. Kwa taarifa yako, ufanyie misa, usifanyie misa, ukisha kufa haujui neno lolote. Tunapokwenda kwenye msiba, tunaenda kuwafariji walio hai, kuwatia moyo, kuwaeleza ya kwamba lipo tumaini baada ya kifo. Tumaini lipo. Je, ulikuwa unajua ya kuwa wote waliolala, yaani kufa katika Kristo, ya wote waliolala katika Kristo, yaani waliokufa wakitunza Sabato, wale ambao walikufa wakiwa wameacha kula nguruwe na vitu vyote najisi, wale waliokufa wakiwa wameacha ibada za wafu, wale waliokufa wakati tayari wamefanya matengenezo, hawavai hirizi, hawaendi kwa waganga, wale waliokufa wakati wameacha michepuko, wameacha uzinzi, uasherati. Je, ulikuwa unajua ya kwamba maana yake hawawi wamekufa, wanakuwa wamelala? Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 na la 17. Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 16 na la 17.
Neno la Bwana linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko
Neno la Bwana linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko wa nini?
na sauti ya malaika mkuu.
Na mwaliko amesema.
Ndio,
Mwaliko wa nini?
ni mwaliko tu
Mwaliko na sauti ya nini?
ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
Ndio. Na parapanda ya Mungu.
nao waliokufa katika Kristo
Nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza,
watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai
kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao
tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani,
katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Hivyo tutakuwa na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa anazungumza watu waliokufa katika Kristo. Yaani maana yake wamekufa wakiwa wamempokea Yesu Kristo, wamekufa wakiwa wanatunza Sabato, wamekufa wakiwa wameacha kula wanyama najisi, kenge, mijusi, nguruwe, panya. Sikiliza, anasema hawa wanakuwa wamekufa katika Kristo.
Ngoja niwaambie, tunaposema mtu ni Mkristo hali nguruwe. Hakuna Mkristo anayekula nguruwe, hayupo. Tunaposema mtu ni Mkristo, maana yake anatunza Sabato ya siku ya saba. Hakuna Mkristo ambaye hatunzi Sabato ya siku ya saba. Tunaposema huyu mtu ni Mkristo, maana yake hana mitala, hana wake wengi, utafikiri jogoo. Kuna wanaume kama majogoo, lina wanawake mtaa mzima. Kufa katika Kristo maana yake unakufa ukiwa na maadili ya Yesu Kristo, unakufa ukiwa na tabia ya Yesu Kristo. Wa Kristo maana yake ni wafuasi wa Yesu Kristo. Wewe kama hautunzi Sabato na Yesu alitunza Sabato, wewe sio mfuasi wa Yesu Kristo, wewe sio Mkristo. Tunaposema huyu mtu ni Mfipa, tunategemea atakuwa na tamaduni ya Kifipa. Tutamuona asubuhi akipika chai, haweki majani ya chai, anatengeneza karanga. Huyo ndio Mfipa. Kwa maana ya kwamba tunaposema mtu ni Mfipa, tutaona tamaduni za Kifipa. Wakikutana na baba mkwe wanasalimiana, wamegeukiana hivi, tai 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 tai. Huyo ndio Mfipa, anapiga magoti. Hata mwanaume anapiga magoti. Cheza Mfipa. Sasa tukimkuta Mfipa ambaye hana tamaduni za Kifipa, sio Mfipa huyo. Kama ni Mfipa, ni Mfipa muasi, ni Mfipa asiyekuwa na maadili. Wapendwa, Mkristo maana yake ana tamaduni za Yesu Kristo. Haleluya!
Amina.
Yesu Kristo alitunza Sabato. Yesu Kristo alitunza Sabato, yeye atatunza Sabato. Yesu Kristo hakula nguruwe wala kenge, naye hatakula kwa maana yeye ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyo kuna watu leo wanajiita Wakristo, kumbe ni Wakristo feki. Ukiona unakula nguruwe alafu unajiita Mkristo, wewe ni Mkristo nini? Feki. Mkristo wa kudunda. Habari za jioni. Kwa hiyo anasema ya kwamba wale ambao watakufa katika Kristo, kumbe hawatawatangulia. Yaani sisi tulio hai hatutawatangulia waliokufa. Waliokufa wote watafufuliwa. Parapanda italia, wafu watafanyaje?
Watafufuliwa.
Sasa huyu anayekwambia mtu aliyekufa ameenda mbinguni, muulize, hivi huyu Mungu ana akili timamu? Eti wameenda mbinguni, anakuja kuwafufua, alafu tena awapeleke mbinguni. Mbingu ipi hiyo? Anawapeleka mbingu ipi hiyo ikiwa walipokufa walienda mbinguni? Na anasema ya kwamba parapanda italia, wafu watafufuliwa kwanza. Haleluya!
Amina.
Maana yake wafu wapo makaburini.
Amina.
Unajua haihitaji akili hata ya nasari chekechea kuelewa ya kwamba mbinguni sio huku. Hii mbinguni ni huku. Hivi kuna haja ya kwenda hata sekondari ujue kwamba huku sio mbinguni? Si uangalie tu wakati Enoko anachukuliwa na gari la moto, lile gari vipi lilijikita chini hivi, wakamwona ameenda, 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 au lilipaa?
Lilipaa.
Lilipaa, lilijikita chini.
Lilipaa.
Wakati nani mwingine alienda mbinguni?
Elia.
Elia. Mpaka Elisha anaambiwa ili upate kipawa maradufu hakikisha unione napoondoka. Je, lile gari lilizama chini au lilipaa?
Lilipaa.
Ndio linaenda wapi?
Mbinguni.
Leo watu na akili zao, mtu anafukiwa chini, wanaambiwa tulieni, mpendwa wetu umepokelewa mbinguni. Mbingu gani hiyo? Yesu mwenyewe alipopaa Alichukuliwa akaonekana anapanda kwenda wapi?
Mbinguni.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Ni lazima tuelewe ya kwamba matengenezo katika fundisho hili ni la muhimu.
Amina.
Shetani anataka kutudanganya. Lipo tumaini, lipo tumaini katika kifo. Yohana 20 fungu la 15 hadi 17 itakuwa fungu langu la mwisho kwa jioni ya leo kwa sababu ya muda. Yohana 20.
Yohana 20 mstari ule wa 15 hadi 17.
Ndio. Ndio.
Yesu akamwambia,
Subiri kidogo, subiri kidogo. Naomba niongeze fungu moja. Soma kwanza Wakorintho wa kwanza. Kwenye mitambo upo? Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 fungu la 51 mpaka 52. Alafu ndio tutamalizia Yohana 20.
inasema,
Ndio.
angalieni,
Angalieni,
nawaambia ninyi siri,
nawaambia ninyi siri,
hatutalala sote,
hatutalala sote,
lakini sote tutabadilika
lakini sote tutabadilika
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia
Maana parapanda italia,
na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu.
wafu watafufuliwa. Haleluya!
Amina.
Endelea.
Nasi tutabadilika.
Nasi tutabadilika,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa.
maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, huu mwili wa kufa uvae kutokufa.
Basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
Bali basi huu uharibikao utakapovaa kutokuharibika,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
na huu wa kufa utakapovaa kutokufa,
hapo ndipo litakapokuwa lile neno
hapo ndipo itakapokuwa lile neno lililoandikwa.
lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda.
Haleluya!
Amina.
Mauti imemezwa kwa kushinda. Sikiliza, mauti haina tishio. Ukifa ukiwa Mkristo, maana yake umelala, unasubiri siku ya ufufuo.
Amina.
Yohana sura ile ya 20 15 hadi 15 hadi 17.
Inasema, Yesu akamwambia, Mama, unalilia nini?
Ndio Yesu akamwambia, mama, unalilia nini mama?
Unamtafuta nani?
Unamtafuta nani?
Naye huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani,
Anaye akidhania kuwa mtunza bustani, akamwambia, Bwana,
akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe,
ikiwa umemchukua wewe, uniambie
uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa.
ulipomweka, nami nitamuondoa.
Yesu akamwambia, Mariamu.
Yesu akamwambia, Mariamu.
Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie,
lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie,
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Mariamu Magdalene akaenda.
Ishia tu hapo. Kwa hiyo tunamuona Yesu akiwa amekufa, anapofufuka anakutana na Mariamu, anamwambia Mariamu, usiniguse kwa maana sijaenda kwa Baba. Alipokufa hakwenda mbinguni. Wewe ni nani leo ufe eti umeenda mbinguni? Eti kisa ni mchungaji, eti kisa ni askofu, eti kisa sijui wewe ni mama wa Yesu, eti kisa wewe ni baba wa Yesu. Eti sikiliza, hakuna cha Mariamu, hakuna cha Yusufu. Walioenda mbinguni wametajwa, na hamna alienda mbinguni kwa njia ya kufa isipokuwa ni Musa peke yake. Musa alikufa, baada ya kufa akaja akafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akapelekwa wapi? Akapelekwa wapi?
Jioni leo naomba uelewe ya kwamba shetani amejipanga ili kuvuruga. Nitoe wito wa pekee jioni leo. Ikiwa unasema ya kwamba asante Yesu, niandae kwa ajili ya mauti yangu, nipatie ushindi dhidi ya dhambi, dhambi ikome, ili itakapotokea nife nilale katika Kristo. Ikiwa ni nia yako, simama jioni leo tunapokwenda kuhitimisha maombi haya, mikutano hii, simama. Simama. Na kwa sababu tutakuwa na maombi mbalimbali, nikualike usogee. Jioni leo, ikiwa umeelewa ukweli huu na unasema ya kwamba unatamani sasa kujiunga na imani ya kweli, unatamani kubatizwa, ikiwa unataka kubatizwa, tembea hapa mbele. Watumishi wa Mungu, njooni tuwapokee watu wanaojitoa kwa ajili ya ubatizo, watu ambao wanasema kwamba nimegundua ninahitaji kufanya matengenezo, nahitaji kufuata ukweli, nahitaji kubatizwa. Wewe tembea hapa mbele. Ni kweli watu 10 wameshabatizwa, ni kweli, lakini leo wewe je, ubarikiwe mzee wangu. Je, kuna mwingine anasema kwamba nahitaji kubatizwa? Tembea mbele. Jioni leo ni kwa nini una sita fanya maamuzi ya kufuata ukweli? Jioni leo ni kwa nini una sita fanya maamuzi ya kutembea katika mafundisho ya kweli ambayo yamefunuliwa hapa? Ikiwa unasema mimi nahitaji kuungana na ukweli huu, tembea hapa mbele. Tembea hapa mbele. Mchungaji Mwanisenga, panda hapa mbele, tutakuwa na maombi maalum. Jioni leo, ikiwa una jambo ambalo linakusumbua na unatamani Bwana aweze kukugusa, unatamani Bwana aweze kutenda, jioni leo Mchungaji Mwanisenga atatuweka mikononi mwa Bwana. Tembea mbele. Wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wana miradi yao, wale ambao wana changamoto za ndoa, wale ambao wana shida yoyote, wale ambao wana mipango yao ambayo haijakaa vizuri, wanatamani Bwana aweze kuingilia kati, tembea mbele. Sogea hapa mbele kwa ajili ya maombi maalum. Sasa Mwanisenga, karibu utuweke mikononi mwa Bwana.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu,
Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, tunakushukuru sana kwa ajili ya jioni ya pekee. Tunakushukuru sana kwa ajili ya kusikia neno lako takatifu katika viwanja hivi. Tunakushukuru sana kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwako. Tunakushukuru sana kwa sababu hatuna jambo lolote la kujisifia machoni pako. Tazama wana wako na binti zako katika pande kuu za dunia, katika mji huu wa Mapili. Wana wako wametoka katika sehemu mbalimbali, wamekuja baada ya kusikia wito kutoka kwa mtumishi wako. Wametembea kwa miguu yao miwili na kusogea mahali hapa wakiwa na mahitaji mbalimbali. Baba, unawafahamu. Baba, unajua. Kupitia jina lako Yesu Mnazareti, ninawapandisha kwenye madhabahu yako ya kimbingu. Kupitia jina lako Yesu Mnazareti, namleta huyu mama, namleta huyu baba, namleta huyu binti, namleta huyu kijana mahali popote, kama anasumbuliwa na ugonjwa, ugonjwa sugu, magonjwa mbalimbali ambayo yanausibu mwili wake, Baba, nakemea kwa jina lako Yesu Mnazareti, ugonjwa ukaweze kukatika. Kama kuna shida katika tumbo lake, tumbo Bwana, ugonjwa unaomsumbua ukakome kwa jina lako Yesu. Kama kuna uvimbe mahali popote kwa huyu mama anapokulilia, nenda kafanya udaktari katika mwili wake. Mungu wetu wa mbinguni, kupitia damu yako Yesu ya thamani ile ilianguka pale msalabani kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi huyu, anaona hakuna mahali popote pa usalama zaidi ya kuleta maisha yake kwako. Naomba Baba ukamshikilie, kampatie tumaini. Yupo baba hapa anasumbuliwa na mke wake, yupo mama hapa anasumbuliwa na mume wake, na ile ndoa inakwenda kuyumba, na ile ndoa inaenda kuvunjika. Baba, naomba ukaingilie kati kuokoa ndoa hii. Kalete uponyaji katika ndoa zetu, kalete uponyaji katika miili yetu. Tunakuja mbele za uso wako Mungu wetu, na wakabidhi watoto wako hawa, endelea kuwabariki. Kuna yule ndugu yetu amesimama mahali fulani, kuna yule ndugu yetu rafiki amefika mahali fulani, lakini Bwana anasita namna ya kujitoa mbele za uso wako. Shetani bado amembana. Anaposikia ujumbe huu anatamani kujitoa, lakini shetani anamwambia kwamba usiende. Baba, naomba kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu, nenda kamsumbue, kamsumbue, kamnyang'anye katika nia yake yoyote ile ile ambayo shetani aifanya na kumfanya aweze kuwa mgumu. Baba, kupitia Roho yako Mtakatifu, ninakusihi kwa jina lako Yesu Mnazareti, kwa sababu ulikufa kwa ajili ya huyu mtu, naomba ukamlete madhabahuni pako pa mbingu, ili Bwana aweze kupata nafasi ya kujitoa na kusalimisha maisha yako kwako. Ni wewe Yesu unayehubiriwa kwenye viwanja hivi. Kusudi lako hutaki John apotee, kusudi lako hutaki Mariamu apotee, unataka wapate uzima wa milele. Naomba Baba ukawabadilisha watoto wako hawa. Sauti hii inaposikika katika nyumba zetu, inaposikika kwenye viwanja vyetu, kwenye barabara na mahali popote ambapo wanadamu wanaisikia, nenda kalete uponyaji kwa kila mmoja aliyesikia, na siku moja afanye maamuzi ya kutembea katika barabara yako. Sasa muda umefika, mchungaji anakwenda kuomba. Ninamkabidhi mikononi mwako. Ombi hili kaliunganishe na ombi la mtumishi wako, na maombi haya kapate ukubali machoni pa uso wako. Katika jina lako Yesu tunaomba na kushukuru, amen.
Amina.
Baba wa mbingu na nchi, wewe unayesikia watu wako wanapokuita, wewe ndiye ambaye mchungaji Mwanisenga amekuomba akileta mahitaji ya kutaniko hili. Baba, mimi ninaomba kwa ajili ya wale ambao wamejitoa kwa ajili ya kufuata ukweli huu, wale ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo, wale ambao wapo katika bonde la kukata maneno, wanajiuliza hivi, tubatizwe au tusibatizwe, tufuate ukweli au tusifuate ukweli? Baba, katika jina lako Yesu Kristo, wapatie Roho wako Mtakatifu ili jioni ya leo kabla usiku haujaisha, wafanye maamuzi kwa ajili ya ubatizo. Ndilo ombi letu katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, amen. Ikiwa uko mahali popote na unahitaji kufanya maamuzi ya wokovu, Uamuzi wa kubatizwa, tumia namba 0763797476. Ninapendekeza usilale kabla haujafanya maamuzi ya kubatizwa. Ikiwa ulikuwa umenyunyiziwa haukubatizwa, fanya maamuzi ya kubatizwa kama Yesu. Bwana akubariki.